Mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Jaji Damian Lubuva amewataka baadhi ya wanasiasa hapa nchini kuacha kupotosha wananchi kuhusiana na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu kwamba utaahirishwa na badala yake wananchi waendelee kujitokeza kwa wingi katika kujiandikisha. Jaji Lubuva amesema hayo alipofanya ziara ya kutembelea baadhi ya kata za manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara kuangalia mwenendo mzima wa zoezi la uandikishaji katika daftari la kudumu la wapiga kura na kuangalia inavyoendelea zoezi hilo kufanyika huko mkoani Mtwara, ambapo amewataka wananchi kutokuwa na mashaka ya juu ya kauli hizo za baadhi ya wanasiasa ambao wanaingilia kazi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ametuandalia taarifa zaidi kutoka Mtwara.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Damian Lubuva amefanya ziara ya kutembelea baadhi ya kata za manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara kwa ajili ya kuangalia mwenendo mzima wa zoezi la uandikishaji linavyoendelea kufanyika mkoani humo. Kufuatia ziara hiyo, Jaji Lubuva amewataka baadhi ya wanasiasa nchini kuacha kupotosha wananchi kuhusiana na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu kwamba utaahirishwa na badala yake wananchi waendelee kujitokeza na kujiandikisha.
Hilo mimi nasema hivi ni kwamba wanasiasa wasipotoshe wananchi kuhusu upigaji kura ama uchaguzi mkuu Oktoba. Sisi kwenye tume ndio tunahusika, tunasema kwamba hapatakuwa na sababu yoyote ya kuahirisha uchaguzi mkuu. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi. Na kwa viongozi wa siasa nasema hivi kwamba wanavyofanya hivi kwa kiwango fulani kama kuingilia shughuli za tume.
Halikadhalika, Jaji Lubuva amevitaka vyama hivyo vya siasa kuwaeleza wananchi sera zao badala ya kuingilia kazi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Kwa hivyo kwamba vyama vya siasa waendelee kuwaeleza wananchi sera zao kuliko kufuata kazi za tume. Oh, tume imeenda polepole, tume imeenda hivi. Kwa mfano mwaka 2010 daftari la wapiga kura lilikamilika mwezi Juni. Sasa sisi mwaka huu tunasema tutakamilisha mwisho wa Julai. Kwa hivyo nadhani wananchi niwathibitishie tu kwamba wananchi wasisikilize hiyo hoja inayotolewa kwamba uchaguzi mkuu unaahirishwa. Hakuna sababu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani Limbakisi Yeshimwela amesema kwa ujumla zoezi linaenda vizuri katika manispaa hiyo na wananchi wamekuwa wakijitokeza kwa wingi.
Kutokana na idadi ya wananchi kuwa wengi, tulilazimika tuongeze mashine, yani kwa maana ya hii BVR kit mmeona ziko mbili hapa, na tumekuwa tunazunguka hivyo kwa kuangalia vituo vyetu. Pale ambapo tunakuta idadi ya watu ni wengi, tunafanya kila liwalo kuhakikisha kwamba tunaongeza BVR kit ili wote wajiandikishe na wajiandikishe kwa muda ambao unategemewa.
Nikiripoti kutoka manispaa ya Mtwara Mikindani hapa mkoani Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.